Sekta ya utalii imeendelea kukua zaidi hapa mkoani Mbeya. Wengi wetu tunakumbuka Disemba mwaka jana ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya aliongozana na wasanii mbalimbali wa filamu hapa nchini ambao walikuja katika tuzo za filamu, lakini kitu kikubwa ambacho walikifanya ni kuwapitisha katika vivutio mbalimbali vilivyopo mkoani Mbeya. Lengo kubwa ni kuhakikisha utalii unaendelea kukua katika mkoa huu. Mtandao wa utalii wa Head Travel walitoa tathmini ya majiji mbalimbali barani Afrika ambako wameonyesha pia mkoa wa Mbeya kwamba ni moja ya mikoa ambayo inapaswa kutembelewa zaidi kutokana na vivutio vilivyopo. Hii ni ishara kwamba utalii unaendelea kukua. Hii leo nimepata wasaa wa kukutana na wadau mbalimbali wa utalii mkoani Mbeya ambao wanatueleza zaidi kuhusiana na mambo ya vivutio, lakini nini hasa kiendelee kufanyika kwa ajili ya kuendelea kukuza utalii huu mkoani hapa. Mimi ni Enoch Simon, hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Naitwa Amos Asajile Mwamgobole, ni mratibu wa Uyole Cultural Tourism, lakini pia ni mwekezaji wa Kisiba Campsite. Kitendo cha watu kuweza kutambua mchango wa masuala haya ya utalii kitanzania, lakini pia hata nje ya nchi yetu ya Tanzania, ni hatua kubwa sana ambayo kama mkoa tunapaswa kujivunia, na kama si mkoa tu, pia pamoja na wadau, pamoja na watalii wote. Ni moja ya hatua ambazo tunapaswa kujivunia sana sana kwa sababu ni mafanikio makubwa. Yapo mambo ambayo tunaweza tukayafanya ili kuweza kuzidi kuwavutia watu, lakini pia nje ya kuwavutia ili kuzidi kuwa kwenye chati za juu, na kila sababu ya kuweza kuvutia watu zaidi. Baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukavifanya, cha kwanza ni kuendelea kufanya maboresho kwenye hivi vivutio. Unajua mgeni haji kuangalia tu kivutio. Vipo vitu vingi ambavyo mgeni anatamani kuona, zikiwepo huduma kwenye hayo maeneo, namna ya kufika kwenye hayo maeneo. Kwa tukiweza kuboresha hivi vitu, tutaendelea kukaa kwenye nafasi nzuri zaidi. Lakini kitu kingine ni kuweka hata vibao vinavyoelezea kivutio gani kiko ukanda gani, na kuongeza taarifa zaidi dhidi ya watu ambao watakuwa wanatembelea kwenye haya maeneo. Mimi naamini tukiweza kufanya hivyo, tutazidi kujiweka kwenye nafasi nzuri.
Jina naitwa Macrin Justin, ni mkurugenzi wa utalii na Kalamu Tanzania na ni mwanzilishi wa jarida letu pendwa kabisa la Magazine, jarida letu ambalo unapata stori za utalii pamoja na matangazo. Cha kwanza kabisa, yani tumefurahi na we are so proud of it kwa sababu kuwa kati ya sehemu 10 top 10 ya kuweza kutembelewa barani Afrika, Mbeya tumeheshimishwa sana. Ina maana kwamba kazi tunaoifanya kama wadau ambao wengi tunahamasisha utalii mkoani hapa au nyanda za juu kusini, tumefanya kazi kubwa sana, iwe kwa maandishi, iwe kwa kutembelea. Kama mnavyoona, tuna sehemu nyingi au tuna watu wengi, wadau wengi ambao wanahamasisha sana utalii. Tumenyanyuka sasa hivi kwa mkoa wa Mbeya na tunaona mbali mkoa wa Mbeya. Tuendelee kuhamasisha. Uhamasishaji ndo kitu cha kwanza. Mimi na wewe tunatakiwa kuhamasisha na wote waloko nje waweze kuona, oh, okay, mkoa wa Mbeya kuna vitu gani. Kwa hiyo cha kwanza tunachotakiwa kukibeba ni sisi wenyewe tuupende utalii wetu. Kama unavyoambiwa, utalii wetu ndio urithi wetu.
Hivi karibuni mitandao mbalimbali imeelezea maeneo ambayo mazuri ya utalii kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa nini waje Mbeya? Waje Mbeya kwa ajili ya mambo yafuatayo. La kwanza ni swala la fukwe nzuri za Ziwa Nyasa, hususan Matema Beach, ambazo zina uasili wa kipekee. Una uwezo wa kulala kwenye hizo fukwe na ukapumzika, lakini sambamba na hilo una uwezo wa kufanya utalii wa picha na hata kwenye matamasha mbalimbali unaweza kufanya kwenye fukwe za Ziwa Nyasa. Kivutio kingine katika mkoa wetu wa Mbeya ni kivutio cha Ziwa Ngosi, ambalo ni ziwa lenye ramani, lina umbo la ramani ya Afrika, ambalo linapatikana katika mkoa wa Mbeya, hususan katika wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo ziwa lile ni ziwa ambalo lina kina kikubwa na hakuna viumbe wanaoishi kwenye ziwa hilo. Maana yake ni kwamba ni ziwa ambalo la kimaajabu makubwa. Tuna kivutio kingine cha maporomoko ya maji ambayo yako aina 5 ya maporomoko katika mkoa wetu wa Mbeya. Kuna bustani nzuri, bustani ambayo wanaita bustani ya Mungu, yani imebarikiwa na Mungu. Ni bustani ambayo Unaweza ukakaa na familia yako ukapumzika vizuri na ukafurahia mazingira yaliyoko katika bustani hiyo. Kuna daraja zuri kabisa, daraja la Mungu wanaliita, ambalo limetokana by natural bridge. Lakini pia katika mkoa wetu tunao eneo ambalo lenye mwinuko mkubwa, barabara ya juu kuliko eneo lolote lile Tanzania hii. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana wananchi kuja kutembelea, wa ndani ya nchi na nje ya nchi, kuja kutembelea kivutio hiki cha utalii.